Kwa Mungu kuna baraka tele, kwa Mungu kuna baraka tele, kwa Mungu kuna mafanikio na kwa miili ya Yesu Kristo. What's up, what's up, what's up, everybody? It's a boy here, it's a nigga here. Steve. Najua kila mtu anashtuka anasema kijana amekuwa pastor, kijana amekuwa ule msee wa kufuata Mungu. Yeah, it's true. Like nimeona kwa Mungu ndo kuna baraka. Kwa Mungu ndo kuna mafanikio. So imani yangu yote inafaa nipatie the living God. Like now I'm born again and I just want to prove you guys that I'm very serious with God. And today to surprise you, like leo nimekuwa church, leo nimekuwa church, nimeenda church manze nikaona pastor. The reason why I've done so because today is on a Saturday na pastor yuko busy ile sana juu nimesema maybe naweza tegea kesho nipate pastor kesho ako busy, unacheki. So nikamua wacha nichukue like 2 hours niende niongee na pastor manze nipate mawaidha. You see when I like bila mawaidha manze like naweza potea. And you guys have been telling me that I'm going to be very serious, I'm going to focus with God, and I'm very sure that no, hakuna hata siku moja nitai regret, because kwa God manze, like if I put my trust in God then I will never regret. That's what I'll be doing. Like nataka nikuone msee, like I just want to be that one person like everybody want like to associate himself with. Unacheki? So I'm very serious on this, and guys, I want to prove you that I won't disappoint you at all, because mi nimekula msee each and every time nashinda mnashinda kunitukana, but right now I'm assuring that I'm going to be a role model. Like kila msee anataka kuwa na associate na mimi, kila msee akuwa anasema like ni haja kuna this and this and this and nataka kuwa Pastor Ng'ang'a wa kesho, unacheki? Like na feel like niko na wito, nataka nikuwe like maybe pastor wa kesho, Pastor Ng'ang'a wa kesho, cause nataka kuokoa watu, unaona, nataka kuokolea watu manze, watu wenye maybe wamekwama maybe kwa mambo ya dunia, because like nataka ule msee like amekuwa witness kwa vitu mingi manze, msee anakaa like sijui nitumie term gani, unacheki, but I think you understand. So the thing guys, kuna there is a deep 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 secret, na this hata hakuna msee nishaimwambia. Think guys, you all know that nilikuwa msee wa mambo ya ushirikina, msee anafuatilia mambo ya nguvu za giza, unacheki. So this thing, kuna kitu nimeona ni poa ni advice, niwaambie, and I want to disclose it in front of you kwa kamera, ndio pia kila msee ajue that I'm very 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 serious na nimeamua kuchange. So it is this way guys, and I'm very sorry to say that, but sijui hata nisi, I'm very sorry, but nimeona tu niseme kuna hivi guys, kuna vitu nilipatiwa. Kuna ile siku nilikuwa like nimeenda, nilikuwa nimeshambulia Shanice, na nataka msikize vizuri. Nilikuwa nimeshambulia Shanice before nikuja nishikwe. Kuna vitu nilienda kwa mganga fulani, and I won't disclose this mganga alinipatia vitu fulani, nimekuwa nikizificha na nimeona ni poa nikuje nizitokeze zote niende nipate pastor aziombee. Na right now because siko karibu nazo, maybe tomorrow I just wanna disclose them to you. So najua kila mtu atashtuka manzee, but since that nimechange na nimeamua kufuata God, nimeona kuna haja hizo vitu nizieke, I should just take them to pastor na aziombee. And I'm so happy. Kumbe kwa Mungu kuna furaha. Yeah? Right now, this is my weapon. This is my weapon. This is my weapon. This is my weapon. Because this Bible, it is very powerful. Whatever it is here, then if I do whatever the Bible saying, then I won't regret. Yeah? Nataka nikuwe mfano kwa wengine. Nataka nikuwe a role model to others. Mtu akiniangalia hivi anasema ningetaka kukaa huyu kijana wa kina fulani, unacheki? So guys, mimi sina story mingi, sitaki kubonga sana nini nini. I just wanna prove you that I'm very serious. Na actually nimeona nishoot hii video na niendelee kuwapatia matumaini, unacheki?
So nimeona watu wakisema ha since tangu uokoke, tangu uamue kufuata Mungu, you are looking more smart, yeah? You are handsome, you are smart. And it's true, guys, you can see how I am. Even when you try to compare myself, you try the last video, the last week's videos, right now, like I'm looking more clean, more handsome, huh? More handsome, huh? You can see, hmm? Yeah? Kwa Mungu, yani kwa Mungu kila kitu inakuanga shwari. So guys, I have no more to say. So I just wish you the best and may God bless you. And before I forget, guys, just my guy, I'm very serious and I'm ready to forgive Shanice. Lakini nataka kumwachia ile mali, nimwachie pesa for good, na kama yeye mwenyewe ako willing kulipa sawa, nitampatia just a duration time and everything be okay. Yeah, may God bless you all.